Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Tareikh Yetu, tunakukaribisha tena hapa kwa moyo mkunjufu kwenye wasaa huu, mimi na wewe na Sheikh Riadh Al Busaidi, msimulizi wetu hapa wa tarehe akiwa nchini Oman, ili kwa pamoja tuweze kufaidika na maalumati na taarifa na habari kuhusu jana yetu ilivyokuwa na kuangalia vipi ambavyo mahusiano haya baina ya pande mbili za ulimwengu, Afrika Mashariki na Oman, yalikuwa na yamekuwa katika miaka yote hii kupitia mahsusi kabisa tawala ambazo zilikuwepo. Katika msimu huu wa tatu katika silsila ya 18 tunazungumzia sasa utawala wa Sayyid Ali bin Humoud, kwa sababu tulianza kuzungumzia hapo nyuma, si utawala wake hasa, lakini ni yaliyotangulia kabla ya utawala wake, maana kabla ya rasmi hajakuwa sultani wa Zanzibar. Sasa sultani wa Zanzibar rasmi ametangazwa na amepewa hadhi yake na nafasi yake. Hapa ndipo ambapo leo tutaanza kuyazungumzia mambo haya kwenye gumzo letu. Karibu sana Sheikh Riadhi, inshallah hujambo na uko salama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ahmed, asante sana kwa kukaribisha tena. Alhamdulillah, siha yangu imeendelea uzuri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, na kuombeni na nyote inshallah hamjambo vile vile.
Alhamdulillah, tuko wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake za uhai na umri na afya. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tulianza kumzungumzia ambaye mimi nimemuita mfalme wa nane wa Zanzibar Rogers, kwa sababu alipojifanya alikuwa ni mfalme aliyekuwa si Busaidi.
Naam.
Maana yake mambo ambayo kayatenda, kibri ambacho alichukua nacho, mambo ambayo kayasimamia na kujipa ufahari na kujifikisha mawinguni katika andasa zake.
Naam. Naam.
Nikasema huyo alijiona kwamba ni mfalme kamili wa Zanzibar huyo, lakini kwa hakika hasa mfalme wa nane wa Zanzibar ni Sayyid Ali bin Humoud.
Yule mfalme wa fotokopi.
Naam, naam.
Kajibandika tu yule.
Sasa mwenyewe originali alikuwa ni Sayyid Ali bin Humoud. Sayyid Ali bin Humoud hasa anaanza utawala wake rasmi.
Naam, kabisa kabisa, naam.
Hebu tuelezee kuhusu habari zake, siku za utawala wake zilikuwaje?
Naam kabisa. Kwa hakika tutaanza kama nilivyosema katika ile silsila ya 17 kuwa ndio kipindi cha mwanzo cha Sayyid Ali bin Humoud, kwa sababu kipande kile kama tulivyosema ni kuwa katawala hakutawala, na alikuwa kishakuwa kijana mkubwa, lakini si kijana, alikuwa ni mtoto kwa mujibu wa nini hii za Kiingereza, kanuni zao walizoleta. Kwa hivyo tumesema kwa manake alipokufa baba yake akatawalishwa, lakini ndo hakuwa mfalme, wakamweka balozi au alikuwa ndo waziri mkuu, jina lake Rogers, wakamweka yeye ndo naibu mfalme mpaka atakotimia Sayyid Ali bin Humoud miaka 21, hapo ndo atatawala. Lakini tusisahau kuwa yote hayo, japo kwa wameyafanya hayo, lakini kwa hakika ufalme ulikuwa ni jina tu, manake madaraka yote ya serikali yalikuwa yanaendeshwa na maofisa wa Kiingereza. Na tutaona zaidi manake yalipotokea hayo. Na kabla ya hapo tukaeleza kuwa yeye Sayyid Ali mwanzoni wa mwaka 1902 alipotimia miaka 18 alimuoa mtoto wa Said Turki bin Faisal. Said Faisal bin Turki, samahani. Lakini ndoa hiyo kama nilivyosema haikudumu wala hakupata watoto. Alipotimia miaka 21 na sasa hivi ndio kishatawalishwa, alimuoa bibi mmoja jina lake Bibi Sakina bint Abdurrahman Jamali. Huyu bibi akatoka Masri, na yeye vile vile hakuzaa naye, lakini alikuwa naye kwa muda wake, walikuwa wameoana kwa muda mrefu, lakini alikuwa na wake wengine vile vile, na mmojawapo alikuwa ni huyu Bibi Ruzuna ambaye ni Mzanzibari, na alizaa naye watoto wawili wa kiume, nao ni Said Saud na Said Farid. Na alikuwa na wake wengine ambao alizaa nao watoto wa kike wawili, nao ni Saida Zayana na Saida Tuhfa, lakini wao vile vile mama zao mbalimbali. Na baada ya kujiuzulu alipokuwa anaishi Faransa, Akaoa vile vile na akapata mtoto wa kike, lakini hapo tutazungumza baadaye habari hiyo nini. Sasa turudi katika utawala wake na maisha yake. Maisha ya Sayyid Ali yaliathirika kwa namna mbalimbali. Na mabadiliko kwa hakika yalianza pale alipokuwa bado mtoto mdogo wa miaka 13, akapelekwa Afrika Kusini kwa kujisomesha mambo ya kuendesha madaraka kwa Waingereza. Halafu aliporudi akapelekwa Uingereza kwa muda wa miaka 3. Wote huko akileleka na kufuata tabia za wazungu, maanake alikuwa hana watu wake, wazee wake wa kumuongoza. Wanasema kuwa aliporejea kutoka Uingereza alisahau hata lugha yake, hata tabia zake zilibadilika. Na haya wameandika katika baadhi ya walioandika historia yake, wameandika mambo haya. Ingawa huko Uingereza alikuwa akiheshimiwa kifalme, lakini aliporudi Unguja, wakubwa wa serikali ya Kiingereza na hasa yule Rogers wakawa wanamfanyia nini madharau sana, vitimbi na kumdharau sana.
Kitimbi.
Sasa hivi nazungumza habari ya ile mambo yaliyomuathiri yeye.
Maanake au tuseme aliyomjenga yeye kuwa yeye.
Vile vile yalomuathiri vile vile, kwa sababu tukiendelea tutaona vipi ameathirika na mambo hayo, yamemjenga na ameathiri vile vile, kwa sababu katika kujenga, kuathirika unajengeka vile vile na unabomoka.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam. Ukupigao ndio kufunzao, wasema Waswahili.
Naam kabisa. Kwa hivyo katika hayo yaliyomuathiri malaki nini, kwa mfano nitatoa mifano miwili mitatu. Kwanza aliporejea baada baba yake kufariki, unajua wanakuwa akishafariki mfalme watatoa stamps za posta kuweka mfalme mpya. Wakapeleka yani design ya apate kuipasisha na ya stamp ambayo inaonyesha kuwa kavaa joho na kilemba kakaa, lakini hakuitaka hakuikubali manake. Badala yake akasema ni tufanye muhuri wake ndio uwe katika stamp. Na jambo hilo si kwa hakika ni kubwa la hivyo, lakini lina maana vile vile katika mambo yaliyotokea katika ufalme wake. Lakini katika mwaka 1908 zikabadilika stempu sasa. Maanake baada ya kila miaka inakuwa zina yule mtu akishakuwa mkubwa au nini zinabadilika. Mwaka 1908 zilipokuja kufanywa stempu mpya zake yeye, akakubali picha yake iweko, lakini hakuvaa mavazi yetu, kavaa mavazi ya wanaita khedive, yale yanayovaliwa na masultani wa Kiturki na wa Kimasri. Kama mtavyoiona katika picha vile vile tarbushi kavaa na yale manyamnyamu. Kwa hivyo alikuwa hilo nini katika alotaka zitoke picha zake, lakini sio mavazi ya joho na kilemba kama wazee wake wa kabla. Jambo la pili, ilisemekana kuwa hakuona faida ya kuhudhuria baraza, na wafalme walikuwa daima walikuwa na baraza, wananchi wanakuja wanakaa naye na kila, lakini yeye alikuwa hakuona dharura ya kufanya baraza au ya kuhudhuria baraza, kwa sababu kwanza alikuwa lugha kashasahau, kwa hivyo ilibidi awe na mtarjumani mbele yake, chini yake pale. Na vile vile alikuwa na fikra kuwa anasema hahisi kuwa kinachozungumzwa chochote kina faida juu ya mambo ya siasa ya dola au mambo ya kuendesha nchi. Ni baraza, watu wanakuja kumwamkia, halafu ana mwenye ombi lake au nini. Kwa hivyo unajua hakuhisi ile dharura yake, kinyume taban na takalidi zetu, kwa sababu
Huoni Alhabibi kwamba hivi kukataa kwake kuhudhuria barza si kwa sababu alikuwa anadharau vikao vya baraza hili, kwa maana ya kusema kwamba havioni kwamba ni sehemu ya utamaduni wa ufalme, lakini kwa sababu alikuwa anajua kwamba hata kinachoamuliwa pale sicho ambacho kinaongoza nchi. Nchi haiongozi kwa baraza hili, nchi inaongozwa na Mwingereza aliyeko London huko, anayeamua nini anataka nini, hataki kuhusu Zanzibar. Si kwa sababu ilikuwa ni aina fulani ya uasi wake na mambo ana uasi utawala wa Kiingereza.
Kwa hakika ni majumlisho yoyote hayo. Kwa hakika ukitizama yeye alipotoka kule Ulaya, nini takalidi zao nyingine, kulikuwa na parliament, watakwenda kule watazungumza na hivi na nini.
Naam,
Huku mfalme kwa takalidi zetu, hata katika kanuni hakuwa zikuzungumzwa katika baraza pale. Ile baraza ni kwa hakika ni kuwa yeye watu wake waje kumuona, kumwamkia, na yeye anakuwa anajuana na watu wake, na vile vile itakuwa kwa mazungumzo ya kidasturi tu, sio ya kanuni za nchi. Au atatokea mtu atasema kuwa Maulana, kuna hivi na hakuna maji, hakuna hivi kwa mfano. Baadaye yeye ataichukulia katika serikali yake kusema tukatizame kwa nini hakuna maji na mambo kama hayo. Kwa hivyo ile baraza yeye alikuwa kaichukulia, hakuichukulia kwa hamu kubwa sana, kwa manake ina faida sana. Kaona anakwenda pale lugha haifahamu, inabidi aweko mtarjumani. La pili vile vile kama ulivyosema, nini kanuni zote zinatolewa na Waingereza. Wao ndio walikuwa, na tutaona baadaye yaliyotokea baadaye vile vile. Lakini vile vile yeye mwenyewe alikuwa akihisi kuwa ni jambo kama hatuzungumzi chochote hapa cha siasa au maendeleo ya dola yetu.
ya nchi.
Kwa hivyo hakutia hamu kubwa sana na umuhimu katika ile baraza kuhudhuria. Na kama nilivyosema, na
Na hili la na jingine la kuuliza pia, na hili la mavazi, la kuto kuvaa mavazi ambayo yanakwendana na tamaduni za utawala wa kisultani, utawala wa Busaidi ulivyokuwa, joho, kilemba, jambia na vitu kama hivyo.
na na na
Yeye akachagua kuvaa mavazi ya Kikhedivi, mavazi ya utawala za Kituruki, Ottoman Empire pamoja na Misri, vitu kama hivyo.
na na
Nayo pia si nayo pia manake mimi nataka kumweka na useme na kumuelewa, najaribu kurudi miaka 200 iliyopita nyuma nimuelewe Sayyid Ali bin Humoud kwamba alikuwa ni muasi wa mifumo, maanake anaasi ile mifumo ambayo ipo akiamini kwamba haikuleta mabadiliko yote katika jamii, na anakuja na fikra mpya zinazoleta mabadiliko katika jamii.
na na
Kwa hivyo hii si pia si kwa sababu alikuwa anahisi pengine kwa mawazo yake kwamba kuendelea na utamaduni huu wa Kiarabu katika nchi hii ya Kiafrika ambapo sisi ndio tumekuwa hapa miaka 200 miaka mia ngapi iliyopita nyuma, tushakuwa sehemu ya watu hawa tena, kuna utamaduni mpya umekuja. Kwa hiyo tuendelee kujinasibisha tena na mavazi na hulka za Kiarabu wakati sisi tupo hapa katika Afrika.
sidhani kabisa kama ni hiyo,
Naam,
kwa sababu wewe ukitizama mpaka hii leo watu wanavaa vilemba na majoho na tuko huko kwa Afrika, lakini huu ni utamaduni, sio kuonyesha wewe ni Mwafrika au si Mwafrika. Ikiwa hivyo basi Waafrika wanaotoka bara wote wavae nini, ngozi ya chui na nini hii na manyoya.
ngozi.
Hakuna nini, maanake wanavaa wote wanavaa masuti sasa hivi washakuwa wazungu. Lakini yeye kwa hakika ilikuwa kitu kimoja kilimkaa, na hichi ambacho ndo kilicho inaweza kuwa ndo kilomfanya zaidi asitake kuvaa joho na kilemba, kwa sababu anasema kila mtu anavaa joho na kilemba, humjui nani mfalme na nani si mfalme.
Naam. Mm-hmm.
Hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa yake yeye, ambayo kwa hakika ukitizama jambo hilo kwa kikwetu, tabia za kikwetu si la akili, kwa sababu ikiwa we mfalme unajijua we mfalme na watu wanakujua we nani, we ni mfalme. Kwa hivyo umevaa kama wao vile vile, lakini vile vile wewe una cheo chako.
Sijui kama nitaweza kuieleza vizuri, lakini umuhimu kuwa ile kuwa yeye kahisi kuwa mimi navaa kama watu wote wengine, na kwa hakika nitaeleza habari hii ya kuvaa joho na kilemba. Aliondoa kuwa si wafalme tu ndio watovaa joho na kilemba, alikuwa ni Said Said bin Sultan, na yote aliyetaka kuondoa fitna alisema kuwa kivazi hichi anachotaka avae, na ndio maana ikawa kimeendelea kwa kila mtu anajiweza, anotaka anavaa. Hakukuwa kuwa hili lazima awe mfalme au mtoto wa mfalme avae vile, kwa sababu zama zake yeye kulikuwa na masala mengi au ya fitna na mambo ya kunini hii. Kwa hivyo alitaka kuondoa yale, kwa hivyo akaondoa hii masala ya kuwa rasmi lazima mfalme avae vile na kila hana mtu mwingine kuvaa vile.
Naam, lakini najua unatoka nje ya mada kidogo kwa sababu ya mambo yenyewe yalivyochanganyika. Umetaja suala la vazi la kwamba alioamuru uvaaji wa sawa sawa, angalau kutokuzingatia kwamba kilemba cha aina hii rangi hii, joho la aina hii rangi hii lahusu watu wa ukoo wa kifalme tu, alikuwa Said Said.
Naam,
Lakini katika siku za karibuni ulizunguka mjadala, nakumbuka ilitokezea kuna watu wamefanya harusi wapi kule Komoro, Ngazija, wakawa wamevaa ile aina ya kilemba ambacho kinavaliwa na masultani wa Oman na joho lile na vile wakavaa ile ati ile pale, na mjadala kwenye social media, katika mitandao ya kijamii ukawa hasa kutoka kwa vijana kutoka Oman ulikuwa ni mkubwa sana, mnatutukania utamaduni wetu, kwa sababu haya mavazi sisi hatuvai isipokuwa wanavaa wafalme wetu.
naam, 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 kabisa.
Mtakuwaje nyinyi watu wa kawaida mnavaa mavazi haya?
Huyo aliyosema hajui uzuri, kwa sababu Komoro, wafalme wa Komoro na wao vile vile walikuwa wakivaa mavazi haya haya, lakini majoho yao yalikuwa ya nakshi, walikuwa wanabadilisha mbalimbali, nakshi zilikuwa katika majoho vile vile na vilemba na mambo kama hayo, walikuwa wanavaa vile vile na wao nini hii, lakini hakuwazuia watu wasivae.
Naam,
Na ukienda katika historia ya Komoro tutaona vile vile kwa watu waliokuwepo wa zama zile, waliokuwa watu kwa mfano kama mkubwa wa kabila, mkubwa wa aila anavaa vile, na mpaka hii leo iko tamaduni hiyo kwa wewe ukiwa hukuwa na hukuoa au hukufanya kitu fulani, huwezi kukaa msikiti nini, safu ya mbele ya msikitini. Hii ni utamaduni wa watu vile vile, huu ni taklidi za watu. Huwezi kusema, atakuja mtu atasema kwa haramu, huwezi kufanya hivyo. Yoyote lazima atofika mapema akae mstari wa mbele, lakini wao walikuwa na takalidi zao kuwa huwezi kukaa mbele mpaka uwe kitu fulani.
asante.
Kwa hivyo tusiingilie sana hizi takalidi, kwa sababu kila jamii ina mila zake na utamaduni wao na kufahamiana kwao, na watu waliokuwa wenyewe hasa wale watu wenyewe wanakuwa wanajijua, wanasema mimi leo mimi nikitoka hapa nikienda zangu Ngazija sitokwenda moja kwa moja nikakaa mstari wa mbele, watanifurusha kwa sababu sikufanya harusi ya ada.
Naam,
Unaona mambo kama hayo yako.
naam.
Kwa hivyo sitoweza kwenda nikasema pale la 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 la, hamwezi kuniondoa mimi, mimi nimefika mbele hapa, lazima niwe, lazima tuheshimu vile vile yale takalidi zao na watu mambo yao. Kwa hivyo hii habari ya kuvaa kilemba, hata utaona wewe vyote vilemba wanaovaa watu siku zama tokea za Said Said Sultan au Said Majid, Said Barghash na wote wengineo, watu walikuwa wakivaa vilemba vizuri vile vile na kama vyao wao.
Wakati mwingine kuliko cha mfalme.
Naam.
Naam, nimeona picha hivi, wakati mwingine picha inapigwa baina ya mfalme na watu waliomzunguka.
Kwa hivyo
Ukiangalia waliomzunguka amevaa vizuri zaidi, ya majoho mazuri zaidi, amevaa vizuri zaidi.
ndio hivyo. Aiwa.
Naam, tayib, tuende mbele sasa. Tuje kwa Sayyid Ali bin Humoud sasa.
Inshallah.
Naam,
Sasa hiyo ilikuwa ya sababu ya tatu, habari ya mavazi.
naam,
Na sababu ya nne ilikuwa ingawa yeye ni mfalme mbele ya raia zake, lakini alikuwa kazungukwa na maofisa wa kizungu, na wao ndio wanaotia au wanaotoa na kupasisha kanuni za nchi.
Kama tulivyosema kabla, lakini nimeitia ndio sababu ya nne. Na kwa hakika kuna baadhi ya maandishi au maneno walisema baadhi ya watu wakati ule, akasema huyu balozi wa Kimarekani mmoja katika wao aliandika katika dispatch book. Hii dispatch book ya taban ya kharijia, mambo ya nje, ofisi ya nje, ambalo likuwa kama file inaitwa Zanzibar, ambalo liko katika National Archives Washington DC. Anasema ujeuri na ukosefu wa adabu wa Rogers na ilivyokuwa Sayyid Ali hana huria, akawa hashughuliki na mambo ya nchi kabisa. Hii kaandika huyu balozi wa Kimarekani wa zama zile, kuonyesha ile kwa manake ile kavunjika moyo sana kwa mambo yaliyotokea, kwa hakushughulikia na nchi. Halafu kuna mmoja nani bishop huko kwa Unguja, jina lake J.E. Hine. Alisikitika sana kwa kusema kuwa inaonyesha kuwa hayo masomo aliyoyapata huko England hayakumfaa kitu. Na watatu ambayo Akhasi, maneno yake Akhasi, na huyu ndio alikuwa balozi wa Kiingereza na sote tunamjua Hardinge. Huyu Hardinge ndio nini, kama desturi yake vile vile na lugha ya ubaguzi, aliandika katika Diplomatist 193, na hii ni tafsiri yangu mimi, natija ya masomo yake ni ya kusikitisha. Tumeshayaona haya katika watoto wa kifalme wanaotoka pande za mashariki, hususan akiwa na damu ya Kiafrika. Kwa masomo yetu hayakuwatengeneza tabia zao, hasa ikiwa raia wao ni Waislamu.
Ubaguzi mtupu ndani yake.
Aiwa, unaona, tazama, na haya maneno makusudi nimeyataja na nani kayaandika, kwa sababu na wapi ameandikwa, kwa sababu ndio nataka kufuatiza, nishampa nini references za kunini. Kwa hivyo mambo kama haya yote ya kutuonyesha ile kwanza dharau, halafu vile vile yule mtu wenyewe namna alivyofanyiwa, kama yule diplomat, yani balozi wa Kimarekani alivyosema, imemvunja moyo, hata hakushughulikia serikali kabisa nini. Lakini jambo ambalo tumelizungumza katika silsila ya 17 lilomkaa na roho sana ya Sayyid Ali ni kuwa Waingereza hawakufanya bidii yoyote ya kuwasomesha wananchi visiwani. Na mtakumbuka katika ile silsila ya 17 nilisema kuwa Sayyid Ali alimwandikia Marquis wa Lenson katika mwezi wa 10, yani Oktoba 1904, barua refu kuhusu jambo hili.
Foreign Office. Ndio.
Kwa ufupi aliandika kwa manake serikali ya Kiingereza haikufanya juhudi yoyote kuwaelimisha Wazanzibari. Na hapa tutizame, ingawa zaidi ya 95% ya wananchi waliokuwepo visiwani ni Waislamu, lakini Unguja zilijaa skuli za mamisheni, ndio mamisheni, sio inaitwa mission, mamisheni
Misheni ya wamisheni.
na kuwasomesha watoto wa Kikristo wengi kutoka wao katika hao walikuwa wakiletwa kutoka bara vile vile. Vile vile zilikuwepo skuli za Wahindi ambazo walichanga pesa wao wenyewe kwa kuwasomesha watoto wao. Lakini tukumbuke Wahindi wakati ule wote walikuwa ni raia wa Kiingereza, sio raia wa mfalme. Kwa hivyo walikuwa wakinini hii na kutia, wanasema kutia msumari wa moto kwenye kidonda au kaa la moto kwenye kidonda,
Donda bichi. Msumari moto kwenye donda bichi wanasema. Msumari moto kwenye donda bichi.
kwenye donda bichi, 60% yani 60% ya gharama za skuli hizo za wote za hizo Wakristo na za Wahindi zilikuwa zinalipwa na serikali ya Zanzibar ambayo inaendeshwa na Waingereza.
Ingawa Wazanzibari walio wengi hawafaidiki na skuli hizo.
Hakuna skuli kabisa.
Naam.
Walijaribu wao kuwataka wananchi wapeleke watoto wao kusoma kule, lakini wote walikataa kwa sababu wakiogopa watatiwa katika Ukristo, na hii ndio ilikuwa kwa hakika ni lengo lao ukitizama kwa hakika nini.
Mm-hmm.
Lakini anyway, katika jambo hilo yeye Said Ali akachukua nini hii juhudi yake mwenyewe akaamua kufanya kama klasi, kama darasa katika kafungua chumba katika kasri, akaleta mwalimu kutoka Masri, akaleta watoto wasomeshwe, na katika wao walikuwa watoto wake vile vile Said Sud na Said Farid, katika wao walikuwa mwanzo katika kusomeshwa katika hicho chumba.
Darasa.
Lakini Waingereza walipokuja kaona kwa Said Ali kavinjari juu hii, wakamleta mwofisa mmoja wa elimu kutoka Misri. Yeye alikuwa Mwingereza, lakini alikuwa ni mkubwa wa elimu au idara ya elimu ya kule Masri. Jina lake alikuwa Rivers Smith.
Mm-hmm.
Kuja kuanzisha idara ya elimu pale Unguja. Hii ilikuwa katika mwisho wa mwaka 1907. Katika mwaka 1908 zikaanza kufunguliwa skuli za watoto wa kiume Unguja na Pemba.
Kwa hivyo
Hii
tunaweza kuhusisha kuanzishwa kwa mfumo wa elimu ya kisekula, tuseme mfumo wa elimu ya kizungu kwa Zanzibar nzima kama nchi, tunaweza kuhusisha na Said Ali kwa sababu yeye ndiye ambaye alianzisha darasa katika kasri yake.
na kabisa, sio kwa kaanza katika kasri yake, lakini aliandika barua kabla hapo yeye ni mfalme.
Naam,
Aliandika barua kali kama nilivyosema katika ile silsila ya 17, alimwandikia yule nani Maki kulalamika sana kwa nyeme.
ndio
Tizama, Unguja ilikuwa kama nilivyosema katika ile halka ile, Unguja ilikuwa na fedha nyingi sana na utajiri mkubwa, lakini hamkufanya jambo lolote kuendeleza wananchi. Na katika ile barua aliandika yeye kwa mama yake, makazi yote mnawapa watu wenu na waliokuwa ni si Waislamu au si wananchi na ambao hawalipi hata gharama yake tax za nchi. Kwa hivyo kila kitu kinakwenda kwa wao tu, wanapewa wao makazi na wao ndio wanaendesha, na hawatakuwa taban, hawatakuwa na mapenzi juu ya nchi wala chochote.
mapenzi na
Kwa hivyo alikuwa na ile ilimkaa sana na roho, na ndio maana alipoona Waingereza hawafanyi kitu akaanzisha ile class. Lakini baadaye pale pale tena wakaona hapa sasa hivi itakuja itakuwa mengine hapa, na taban wao wazungu wameshaisoma ile itakuja itatokea mambo hapa yawe dhidi yetu sisi. Ndio maana wakamleta huyu mkubwa wa elimu kutoka Masri, kwa sababu yeye alikuwa kafanya kazi kule Masri miaka mingi na anazijua tabia na kila kitu. Kwa hivyo akamleta yeye kuanzisha hizo skuli hapo visiwani, na ndio maana akasema katika huu mwaka wa 1908 zikaanzishwa skuli, maanake yule mwaka aliokuja akaanza kufanya plani na kila kitu, alafu zikaanzishwa skuli Unguja na Pemba, mjini na mashamba. Na kwa hakika haya ni maelezo mafupi tu juu kuhusu jambo la lilomkaa na roho ya Said Ali kuhusu elimu ya nini hii, na kama alivyosema ni kwa hakika ni sawa kusema kuwa secular education imeanza Unguja kwa juhudi na kufuatiza yeye Sayyid Ali bin Humoud alipokuwa nini. Na tusisahau kuwa kwa sababu yeye kapata fursa ya kwenda kusomeshwa, kaiona ile faida pengine ya elimu, kwa hivyo kataka watu wake, na lilimkaa na roho kwa anaona watu wananchi wengi hawakupata masomo, hawakupata elimu kwa sababu hawakusomeshwa. Tutakumbuka hii sasa hivi nitarudi nyuma kidogo kusema mambo mawili ambayo hayamhusu sana Said Ali, lakini nitayatia kwa sababu fulani, pengine wewe baadaye utaniuliza swala kwa nini nimeatia maneno haya. Katika mwaka 1904 serikali ya Zanzibar iliwapa kampuni ya Kimarekani inaitwa Arnold Cheney kazi ya kujenga reli au treni kutoka mjini pale Forodhani mpaka Bububu. Hii kazi hii ilipewa kampuni ya Kimarekani kuifanya kazi hiyo, sio ya Kiingereza. Na katika mwaka 1905 lile kanisa pale Darajani ambalo Anglican Church, waliongeza jumba ambalo linaitwa St. Monica. Hili St. Monica katika ujenzi wake katika sehemu ya chini ambayo inaitwa basement, ilifanywa ghala ya kuweka madawa na mabablia na vitu vyao vya makanisani. Kwa hivyo haya mambo haya yalitokea katika mwaka 1904 na 5, ambayo wakati yeye bado mwaka 1904 hakuwa bado mfalme, lakini tano tena ndo akatawalishwa. Na sio yeye ndo alikuwa nini hii, lakini utaniuliza baadaye ikiwa unataka, utaniuliza sasa hivi kwa nini nimeyasema haya.
Mbona nikuuliza kabisa, kwa sababu ndo najaribu kuhusisha baina ya masuala haya mawili, reli ya Bububu 1904 na kujengwa kwa kutanuliwa kwa jengo la kanisa, kujengwa hii hostel au tuseme dakhalia ya St. Monica. Kuna kujaje kwenye panapohusika shakhsia utawala wa Sayyid Ali bin Humoud?
Kwa hakika hawaingii shakhsia kabisa, lakini kuna mambo yametokea, na mambo haya yametokea hivi sasa kwa katika miaka hii iliyopita, baada ya mapinduzi, kuwa pale Maruhubi kwenye kasri ya Said Barghash ilikuwa hii treni ikitoka Bububu inakuja zake mjini, Said Barghash anaisimamisha pale, anawateremsha wanawake wote, halafu anaambia wavue nguo uchi waingie katika ile mahodhi makubwa.
1904.
1904. Okay?
Said Barghash.
Sasa Said Barghash yeye kafa 1888.
Said Barghash.
Na nimesema haya makusudi kwa sababu ni watanabahishe wasikilizaji kuwa mambo haya yamesemwa, yameandikwa, nimeyasoma mimi binafsi yangu, nimeyasoma na nimeyasikia, na nilipokwenda Unguja walikuwa wale magaidi wakiyasema maneno haya, na mimi nikaitangaza katika waliponialika kuzungumza, nikasema kuwa kwanza hii 1904 Said Barghash alikuwa kishakufa 1888. Sijui nani huyo aliokuwa akisimama Roshanini akiwateremsha hao wanawake. Namba, jambo la kwanza. Jambo la pili, habari ya hii kanisa ni kuwa vile vile imetangazwa sana na inazungumzwa na inasemwa sana kuwa ile basement ilikuwa wakiwekwa watumwa, na imefanywa handaki pale kufanywa masanamu, kuwekwa kama nini ya watumwa, wamevalishwa minyororo na nini.
Ndio.
Na niisema hii makusudi kwa sababu sasa tunazungumza katika 1905 Waingereza ndio walioikamata Unguja na ndio wanaendesha Unguja. Sasa ile pahala ikiwa wanaweka watumwa, nani walikuwa wakiwatumwa? Labda wao Waingereza au watu wa makanisani. Lakini ukweli si huo. Ukweli ni kuwa ile basement ilikuwa ni ghala ya kuweka madawa na mabaibuli yao na makaratasi mengine mbalimbali na vitu vingine vya makanisani manake. Lakini katika 1932 ilinyesha mvua kubwa sana na ilikafura ile basement ikajaa maji, waliowahi kuviokoa wakaviokoa, alafu wakakiri wao kuwa bora tusifanye tena hii ni ghala, kwa sababu isije kanya tena mvua yatatokea tena haya haya. Kwa hivyo ikaachwa nini, lakini baadaye ikazushwa haya kuwa hapa ndo wakiwekwa watumwa. Na nimesema haya kwa sababu moja tu, yametokea haya katika wakati wa Sayyid Ali bin Humoud.
Naam.
Ndio hiyo ndio alaka yenyewe tu ya baina nini, lakini kwa jambo ile haya mawili hayamkuhusu yeye, lakini hii wakati wa utawala wake ametokea,
Nimekuelewa. Nimekuelewa mtaka. Kabisa. Ujenzi wake umefanyika wakati yeye Sayyid Ali bin Humoud ndio yupo katika ufalme, na ya ukirudisha nyuma ni kwamba Said Barghash kafa miaka karibu ni mingapi?
ndio mfalme. Ehe,
Miaka 16 nyuma. Miaka 16 nyuma.
naam,
Na hili la 1905 kujengwa St Monica, alafu wakasema kwamba kule chini ile ghala ya chini ni sehemu ya watumwa.
Wakiwekwa watumwa.
Biashara yenyewe utumwa rasmi imefutwa Zanzibar mwaka 1800 na ngapi sijui sasa 72 nadhani.
Naam, sawa.
Na Waingereza wametawala rasmi,
Si hivyo tu, lakini Waingereza ndio walikuwa wanaendesha sasa, madaraka yote yalikuwa mikononi mwao.
wametawala rasmi tangu 1890, ndio wameingia rasmi hizo himaya ya Mwingereza 1890, 1995, miaka 15 baadaye wao ndio ambao rasmi ni watawala kamili wa Zanzibar.
Aiwa, naam.
Twende mbele bwana wangu.
Kwa hivyo nimetaka kuyasafisha haya hayo, lakini kama nilivyosema, kwa sababu yanatokea katika wakati wake yeye Sayyid Ali bin Humoud.
Naam, nakuelewa. Naam, tayib. Twende mbele kuanzia angalia alama zake.
Sasa tukiendelea, naam, tukiendelea katika mwaka 1906 Waingereza walifanya mabadiliko ya nidhamu ya kuendesha serikali ya Unguja ya Zanzibar. Manake kile cheo cha waziri mkuu kikagawiwa sehemu mbili sasa. Sehemu moja ikafanywa mkubwa wa fedha na biashara, sehemu ya pili ikafanywa mwanasheria mkuu, yani
State Attorney
Attorney General.
General.
Na kile cheo cha Consul General, unakumbuka tulizungumza kuwa walimfanya katika nini hii yule Basil Cave akafanywa yeye ni Consul General, na kikawa cha kuendesha mambo ya utawala tu, yani kicheo kile kikaendelea, lakini kikawa cha kuendesha utawala, yani administration ya Zanzibar.
Ndio.
Na vyeo vyote hivyo vitatu vilikuwa chini ya Waingereza, manake walikuwa wao ndo wamevikamata hivyo vyeo hivyo, na katika manake si nini ile kuhakikisha kuwa serikali itaendeshwa na wao tu,
Naam.
na kama nilivyosema kabla yale katika athari ya mambo aliofanyiwa na Waingereza, Said Ali alikuwa akimpongeza au alikuwa akipendekezwa sana na maendeleo aliyoyafanya Said Barghash katika nchi. Na hili ndio uliniuliza kabla pale, na nikasema tazama, ile kwa maana kwa ile raghba yake ya kutaka kunini, yeye alijua Said Barghash kafanya nini katika nchi, na vile vile alipenda ule msimamo wake kuhusu sera ya kujitegemea wenyewe au kuwa dhidi ya Waingereza na Wajerumani kutaka kugawa.
Naam.
Tusisahau huyu mtu kasoma, kwa hivyo anaijua, kayaona yaliyotokea au kayajua yaliyotokea. Na tukumbuke vile vile kuwa urafiki baina ya Waingereza na Wajerumani ulikuwa ushavunjika baada ya Mjerumani kumpa Said Khalid bin Barghash himaya, kumpa nini.
Hifadhi.
Kwa hivyo na hayo vile vile Said Ali alikuwa akiyajua na akaanza kuwa na hamu ya kujua mambo ya au shughuli za Wajerumani huko bara, na akijua kwa akijaribu kuuliza yatawaudhi sana Waingereza.
Basi ndo nitakukatiza kidogo. Basi ndio maana nikasema kwamba mimi Said Ali bin Humoud namwangalia kama mtawala au tuseme, kwa sababu alikuwa anajijua kwamba yeye si mtawala halisi, alikuwa anajua kwamba hapa mimi nimewekwa boya tu kilemba cha uka hiki, lakini alikuwa ni muasi, ni muasi kwamba anawasi wale ambao wamemtawala, kwa sababu alikuwa kawasoma naye kasoma kama ulivyosema, kasoma kwa wao.
Naam, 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 kabisa.
Na hapa nakumbuka mfano ambao ulitupigia katika silsila nadhani ya pili tulipokuwa tunazungumzia, au sijui ni mwanzo wa silsila hii ya tatu, kwa tunazungumzia kuhusu majilio nadhani ya pili, sema silsila msimu wa pili, tunazungumzia kuhusu majilio ya Wareno katika Afrika Mashariki, na kwa mara moja Wareno walimuua mtawala wa Mombasa Mwamvita, wakamchukua mtoto wao wakaenda wakamlea Bombay.
Naam, naam, naam. Wakamlea ni wakamlea India,
Goa.
India,
Wakamrejesha kwa shangwe, Wakambaptisha, alafu wakamleta kwa shangwe, wakamfanya mfalme.
kwa shangwe. Naam, naam. Ehe.
Alafu baadaye wakaja kujua kwa yule bwana anakwenda kuzuru kaburi la babake, akawageukia akawaua.
Eh. Hivi ndio wanavyomchukulia Sayyid Ali bin pengine kwamba alikuwa na haki, maana alikuwa na husudu babu yake, maana katika babu zake tuseme Said Barghash, kwamba alijua ni mtawala ambaye alitawala akiwa na raghba kubwa sana maendeleo ya nchi yake, na akiwa na chuki na wageni watawala wa kizungu ambao wanaichukua nchi yake, na ikamuuma ile sana.
Naam, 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 naam.
Naam. Kwa hivyo nadhani kwamba alikuwa ni mtu ambaye pamoja na yote haya alikuwa naam.
Hapana shaka, lakini tukumbuke vile vile ni wakati ule mikono yake imeshafungwa.
Kabisa kabisa.
Wakati ulikuwa ni wakati mwingine kabisa kutoka kwa yule Jeronimo wa Mombasa na wakati wake yeye, na mambo yalikuwa yameshabadilika sana.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hakika ukitizama mambo mengi hayakuwemo katika mikono yake kabisa tena, kila kitu maanake hakuna kitu kama kuwa na fedha za nchi, kila kitu kishapokonywa.
Kama umeshasema hapo, wamegawa hiyo serikali makundi matatu. Kuna kundi la fedha na nini, na kabla ya hapo kila kitu.
Naam, na kabla ya hapo ulikuwa ushaichukua yule Rogers, tusisahau yule Rogers alichukua beit mali yote akaitia katika mkono wake yeye,
Naona.
na halafu baadaye wakafanya mambo chungu nzima mengine wakati yeye Said Ali kabla hakutawala. Kwa hivyo alipotawala alikuwa hana kitu mkononi.
Naam. Kakuta buyu tupu, kakuta buyu tupu,
Ehe, wamemvalisha gloves
kakuta buyu tupu na gloves zake na tarbushi yake tu ndio alibakia nayo.
basi. Naam.
Naam, twende mbele.
Kwa hivyo sasa kwa fikra zangu kama kwa hakika hapa kama ulivyosema wewe, hayo uliyosema ni kweli, alikuwa nayo ile raghba ya kunini na kafata nini hii, alikuwa na Kiswahili tunasema akimhusudu
Akimhusud, naam. Akimhusud.
kuhusudu, lakini sio hasadi, kuhusudu kwa uzuri.
Naam, naam. Ndio, ndio, tunajua.
Kwa hivyo lakini alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote, na kwa hakika kwa fikra zangu mimi nahisi kuwa kulikuwa na vipengee vitatu ya kwa yeye hakuweza kufanya mengi katika alilotaka. Moja katika hilo, baada ya kutawala, unajua maofisa wa Kiingereza walikuwa wane. Baada ya kutawala yeye wakaongezeka wakawa zaidi ya 30. Kwa hivyo serikali yote walikuwa wamekamata wao, yaani idara zote za serikali zilikuwa katika mikono ya Waingereza. Hakukuwa tena na nini hii yeye nini. Na alaka yake yeye, jambo la pili katika hizo yani mambo ya dhidi yake, jambo la pili nilikuwa yeye alaka yake yeye na raia wake haikuwa na nguvu kwa sababu mbalimbali, na kama nilivyosema kabla, mojawapo ni kwa sababu ya lugha, na pili alikuwa akipenda nidhamu za kizungu, kwa hivyo hakuona ule muhimu wa kupendelea kuhudhuria baraza. Hapa again nasema kwa sababu mbalimbali, kwa sababu utazama kwa hakika kwa taklidi zetu na malezi yetu ni muhimu kuwa na baraza. Tazama leo wazee, wewe unakwenda kumtembelea mzee wako au watu wanakuja kumtembelea mzee, ile kule kuwasiliana ina maana kubwa, hayo sio ya bure. Kwa hivyo itakuwaje mfalme na raia zake? Lakini ile ilikuwa vile vile kwake yeye kidogo akawa ndo katika upungufu wa yale mambo ya nini hii.
Naam. Katika pungufu yake.
Na vile vile Said Ali katika jambo la tatu akawa anapenda kusafiri sana, na huwa huweko nje ya nchi takriban miezi 6 kwa mwaka. Kwa hivyo miezi 6 yeye hayuko katika nchi, nchi inaendeshwa na Waingereza, wanafanya wanavyotaka wao, hapana mtu wa kuambia kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nimefanya hivi. Kwa hivyo haya mambo matatu yalikuwa kwa hakika ni dhidi ya ufalme wake. Au
Akisafiri kwenda wapi? Akisafiri kwenda nchi gani? Za Arabuni, za Ulaya, za Amerika, za wapi?
alikuwa maisha anakwenda Ulaya, Europe, sio Uingereza.
Ulaya.
Na nitakuja sasa hivi tutazungumza nini hii, kwa sasa hivi tunaingia katika ile hii jambo la safari zake.
Ziara zake. Naam, naam, naam.
Kwa sababu katika mwaka 1907 akafanya safari ya kwenda Ujerumani na alipitia Istanbul. Hapo Istanbul alipokelewa kwa heshima kubwa sana na kukaribishwa na Sultan Abdul Hamid wa pili wa Turki. Katika umaarufu wa huyu Sultan Abdul Hamid wa pili ni kuwa alianzisha harakati za Pan Islamic Movement ambayo tutakumbuka katika silsila iliyopita nilisema, nafikiri nilisema kuwa huyu Rogers katika barua zake alizopeleka kwa wakubwa zake Ulaya kusema kuwa huyu toka alipokwenda kuhiji fikra zake zimebadilika, akaanza kuendeleza mambo ya Uislamu. Lakini wakati ule ilikuwa kwa hakika ni bado huku alipokuja huku, alipokwenda katika hii safari, aliposimama Istanbul akapokelewa na huyu Sultan Abdul Hamid wa pili, na yeye ambaye ndo alianzisha nini hii harakati hizi za Pan Islamic Movement. Ili hii movement ya Pan Islamic Movement ilikuwa kupinga mchakato wa dola za magharibi, na hamu yake ilikuwa kuunganisha Waislamu au madola ya Kiislamu yasipigane wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Said Ali akavutiwa sana na alipendekezewa sana na siasa hii ya Pan Islamic Movement, na wakati ule kulikuwa na upinzani kidogo Yemen dhidi ya huyu Sultan Abdul Hamid wa pili. Yeye Said Ali akajitolea openly, yani wazi wazi hivi akasema, niachilie mimi nitajaribu kwenda kuzungumza nao hawa makundi ya Yemen ili kupatanisheni wao na wewe baki katika hii
Ndio, ndio. Kusaka mwafaka. Ndio.
harakati za hizi nyingine. Lakini kwa hakika si jambo la kustaajabisha sana kuwa hizi harakati za Pan Islamic Movement zilipokelewa vizuri sana huko Afrika Mashariki. Na kwa mimi nitakwambia kwa nini, ambapo pengine watu wengi hawajui.
Naam, naam.
Katika mwaka 1880 ulama wetu mkubwa ambaye Said Ahmed bin Sumait, Said Omar Ahmed, mwaka 1880 yeye alikwenda pamoja na alikwenda kusoma Turki na akawa pamoja na maulama wengine maarufu ambao kama ni mmoja kiitwa Said Jamaluddin Al-Afghani na mwingine Said Fadhil bin Alawi Sagaf na wengineo.
Rahimahullah. Rahimahullah. Naam, naam.
Wote hawa walikusanywa na huyu Sultan Abdul Hamid, wakawa wanakaa pamoja naye katika hii kasri yake wapi huku Uturuki.
Ndio.
Katika nini hii kuwaleta pamoja wale walikuwa kwa sababu ya kufanya plani ya kuendeleza ile siasa ya movement ya kuunganisha madola ya Kiislamu wasipigane wenyewe na nini.
Movement.
Kwa hivyo tusistaajabu kuwa nini hii haya mambo yalitokea, lakini kwa bahati mbaya katika na sababu za siasa mbalimbali za kule wenyewe wa Turki, Sultan Abdul Hamid aliondolewa katika ufalme katika mapinduzi ya mwezi wa 4, yani April mwaka 1909 walimuondoa. Kwa hivyo tizama, sisi tunazungumza 1908 au 7 alipokwenda Said Ali.
Na saba hiyo ni.
Na sasa hivi mwa 9 wakawa wamemuondoa,
Kama tu baadaye.
lakini hakupinduliwa kwa kapinduliwa kama vile revolution ya nini, alibakia pale pale, lakini aliondolewa katika ufalme akawa katika kasri yake moja kule kule Turki, yeye na wake zake na nini, hakuingilia tena siasa. Haya mazungumzo haya ninayoyasema, habari ya hii Pan Islamic Movement na Said Ali kuingia katika hiyo na kina Said Ahmed bin Sumait na wengineo. Maelezo haya yote yamo katika buku ambalo kaliandika Profesa B.G. Martin, linaitwa Muslim Brotherhoods in 19th Century Africa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mazungumzo haya sio kama ninavyosema desturi, si kichwani kwangu, lakini kuna nini ya kufuatizwa na anotaka kuyajua. Na vile vile baadaye Said Ahmed aliporudi Unguja alikuwa akipatana sana, akisikilizana sana na Said Ali bin Humoud, kwa sababu wakati ule alikuwa bado yeye yuko Unguja kabla hakurejea hakwenda Komoro. Kwa hivyo alikuweko pale Unguja na Said Ali alikuwa akisikilizana naye sana katika nini.
Mhm.
Lakini harakati hizi za Pan Islamic Movement na yeye Said Ali kuingilia ziliwashtua sana Waingereza, na kama tunavyojua ilikuwa ndio haya katika mambo ambayo walikuwa hawayapendi kabisa na nini hii.
Naam.
Lakini sasa tuendelee kidogo, kwa sababu katika hizi safari, maana nilisema lile sababu ya tatu akipenda kusafiri, matumizi ya hizo safari zake zikawa zinazidi kuliko ile posho alikuwa akipewa na serikali yake.
Safari zake.
Lakini hayo lakini hayakumzuia yeye kutumia vile vile. Lakini katika miaka miwili, yani 1908 na 1909, wanaita wao madeni, manake kachukua madeni, anajua anatumia, alafu anaambia italipwa, italipwa. Kwa hivyo ilikuwa ni madeni. Katika hayo ilikuwa madeni zaidi ya pauni 19,000.
Mhm.
Na 19,000 zama zile ni nyingi sana.
Mhm.
Tutajua baadaye kidogo nitakuja kueleza mengine. Serikali ya Kiingereza ikamtahadharisha na kumuonya juu ya matumizi yake, na kwa siku za mbele watakataa kumlipia. Manake yeye aliwapelekea barua kuambia lipeni hizi, akaandikiwa nini. Katika mwaka 1911 Said Ali alialikwa aende Uingereza kuhudhuria kutawalishwa kwa King George wa tano. Kwa hivyo katika mwezi wa sita, yani mwezi wa Juni 1918 alifanya safari ya kwenda kuhudhuria huko hiyo coronation, na katika waliofuatana nao ni shemeji yake Said Khalifa bin Hamad. Waingereza walikuwa washapanga kuwa baada ya sherehe tu, yani sherehe ya kutawalishwa, watafanya mkutano baina yake yeye na wawakilishi wa serikali ya Kiingereza kumpa shuruti mbalimbali kuhusu mwendo wake na ufalme wake. Hapa yeye unajua kasoma England, na skuli ile wengi wale waliosoma nao sasa hivi washakuwa wakubwa na wamo katika madaraka ya serikali, na walikuwa marafiki zake. Wakampa fununu kwa litatokea jambo fulani utapokuja hapa kuhudhuria huu coronation. Baada ya coronation utafanywa mkutano na utapewa shuruti, na ikiwa hutozikubali hizo shuruti basi utaondolewa ufalme.
Mhm.
Sasa yeye alipofika, mpanda meli kwenda zao Ulaya, Uingereza. Meli ilipofika Nice kule kusini ya France, yeye akateremka akawaambia wale waliofuatana nao kwa mimi kwenda kwa treni mpaka Paris, halafu Paris nitakuja tutakutana Dover. Dover ni bandari ya kule England, ambayo meli ambayo itafika Dover watakutana pale, halafu wao watafuatana kwenda kuhudhuria coronation huko London. Lakini alipofika pale Paris hakuondoka, akabakia pale pale. Ikawa Dover taban meli imefika, Said Ali hakufika. Ikafanywa, ikabidi ifanywe mabadiliko kidogo, akaambiwa Said Khalifa atahudhuria yeye coronation kwa niaba ya Sultan na niaba ya serikali ya Zanzibar.
Mhm.
Ndo akahudhuria yeye kwa niaba ya serikali na mfalme wa Zanzibar, kwa sababu yeye si mfalme. Yeye Said Ali hapana yaliyotokea pale hakuandikwa nini exactly kafanya nini kwa nini, lakini katika mwezi wa 8, yani August mwaka ule ule 1911, Sayyid Ali alipeleka barua kuitaka serikali ilipe matumizi yake au madeni yake ambayo yalizidi kuliko pauni 5,000. Huu mwezi wa August. Coronation ilikuwa June, kwa hivyo ilikuwa hakuna bado, yeye alikuwa bado ni mfalme ingawa hakuhudhuria. Katika mwezi wa 10, yani Oktoba 1918, Sayyid Ali alipata majibu ya barua yake hiyo aliyotaka walipe madeni. Alipata majibu kutoka kwa Sir Edward Grey ambayo yeye alikuwa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza. Barua ilikuwa refu ya kumkurupia kama vile kama mtoto au kama mtoto mfanyakazi wake vile, namna yake.
Mdogo.
Nimejaribu kuitafsiri kimimi na kwa ufupi tu, lakini nitaisoma kama vile nilivyoitafsiri manake. Alisema kuwa nimeizingatia vizuri barua yako, lakini sikufichi na nimesikitika kuwa umeingia katika madeni tena. Utakumbuka hivi karibuni serikali ya Zanzibar iliyalipa madeni yako ya pauni 19,000 na ukapewa indhari kuwa ikiwa utaingia katika madeni mengine, basi serikali ya Kiingereza itabidi izingatie alaka yako na serikali yetu. Hapa nitakuja nitarudi kinyuma baadaye kwenye swala hili. Naendelea na barua. Sihisi kuwa kulilipa deni hili litakufanya uchukue hima wala hadhari juu ya matumizi yako, wala hakuna uhakikisho wowote kuwa hutofanya tena. Kwa hivyo siwezi kuiambia serikali ya Zanzibar ilipe deni lako. Njia moja iliyobaki sasa ni wewe ujitoe katika ufalme. Hapa katika barua ya huyu Sir Grey, Edward Grey, kaandika, katumia neno resign, hakutumia neno abdicate.
Edward Grey.
Na kwa Kiingereza taban ukiresign maana wewe kama mfanyakazi, abdicate anajiabdicate mfalme.
Tofauti. Naam.
Kwa hivyo hakutumia neno abdicate, kaambia uresign. Akaendelea kuandika kuwa sisi tutafanya, yani serikali itafanya mpango kukulipa kila mwaka pauni 2,000 ili kujikimu wewe na aila yako katika maisha yenu. Lakini kwa shuruti kuwa hutorejea kabisa Unguja wala Pemba bila ruhusa ya serikali ya Kiingereza. Ikiwa utakubali mashuruti hayo, basi deni lako la pauni 5,091 litalipa. Hapa kabla sikusema kuwa Sheikh Said Ali akakubali na zikalipwa zile pesa, lakini kuna mambo mawili hapa katika hii barua. Ile mwanzo pale nikasema nitasita hapa, aliposema yule Said yule Grey akaandika kuwa itabidi tuitizame alaka yetu sisi na serikali yako. Sasa wewe unasema serikali yetu sisi ya Kiingereza, pesa zimelipwa na serikali ya Zanzibar. Inachekesha ile, unaona mantiki. Wewe unazungumza kwa niaba ya serikali ya Kiingereza, lakini hapa unasema sisi hatutolipa, tutaiambia serikali ya Zanzibar haitolipa. Kuna hakupatana ya maneno. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili kuwa hii kuwa ujiotoe katika ufalme, halafu vile vile huna haki ya kurudi tena la Unguja wala Pemba bila ruhusa ya Mwingereza. Yale yale yaliyotokea kabla tunayaona tena yanatokea tena.
Kwa Said Barghash, kwa Said Khalid, ndio yale yale.
Aiwa, vile vile.
Yale yale.
Kwa hivyo hapa Said Ali akazikubali zile shuruti na baadaye akapeleka barua ya kujiuzulu.
Na nilikuwa nakuuliza kwamba yote haya baina ya Juni 1918 mpaka Oktoba anapokea majibu haya, bado alikuwa yuko Paris, Ufaransa, hakuwa amerudi Unguja, bado yuko Paris.
Alikuwa Paris. Alikuwa Paris, alikuwa Paris. Hakurudi kokote wala kuwa nini hii, na alikuwa bado ni mfalme. Manake hakujiuzulu bado.
Ndio.
Ila baada ya ile barua Alipoambiwa ujitoe, unataka zilipwe, basi wewe ujitoe. Hapa tutizame vile vile, wamemwambia kuwa tutakupa wewe sisi 2,000 kila mwaka, pauni 2,000 kila mwaka.
Mm.
Mimi nimejaribu kuuliza 2,000 zinamtosha mtu? Wakasema yes, wakati ule 2,000 zilikuwa ni nyingi, zikitosha sana kumwendesha mtu nini. Taban wa maisha ya watu kawaida labda au watu wa juu kidogo, lakini kwa mfalme taban pengine ilikuwa ni hazitomtosha, lakini ala kule hali ndio hiyo shuruti aliopewa na akaikubali.
Kidogo
Na katika huo mwezi tarehe 9 ya mwezi wa 12, yani Disemba, ikatoka taarifa kuwa Said Ali akamwarifu mfalme wa Kiingereza kuwa ilivyokuwa siha yake si nzuri na hatoweza kuchukua jukumu la ufalme. Kwa hivyo anaomba atolewe katika masulia ya huo ufalme. Manake yeye kampelekea barua mfalme wa Kiingereza kumwambia, bwana, ni utue huu mzigo, siwezi tena sasa kwa sababu ya siha yangu. Hiyo jambo. Na taarifa ya pili katika hiyo taarifa hiyo hiyo, samahani, hiyo hiyo maana ilitoka ni wanaita proclamation. Taarifa hiyo hiyo ikaendelea kusema kwa mfalme wa Kiingereza akampa fursa Said Khalid bin Muhammad ambaye alikuwa ni uncle wake, ami yake, ambaye alikuwa walimrukiza baada ya Said Humoud bin Muhammad alipofariki, hakupewa ufalme, lakini walikuwa washamkubali kwa atampa yeye Said Ali bin Humoud.
baada ya kifo cha babake. Mm.
Kwa hivyo wakamuomba nini, wakamtaka yeye awe mfalme, lakini yeye Said Khalid akaomba asamehewe kwa sababu ya siha yake si nzuri na kisha kwa mtu mzima. Tena hapo katika hiyo hiyo proclamation hiyo hiyo akachaguliwa Said Khalifa bin Harub awe ndio yeye mfalme. Na tarehe hiyo hiyo ya mwezi 9 1900, tarehe 9 ya mwezi 12, yani Disemba 1911 akatawalishwa Said Khalifa bin Harub.
No, kabisa kabisa.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hivi ndivyo alivyomaliza ufalme wake mwaka 1911 baada ya kuanza rasmi mwaka 1905. Kwa hivyo akahudumu katika nafasi ile kwa miaka 6, kwa maana ile miaka 6 ya kuwa yeye ndiyo anavyoitwa mfalme hasa, mfalme hasa anavyoitwa katika miaka yake ile sita.
naam, mfalme, naam,
Bila shaka nilikuwa nataka kuuliza swali moja kwamba
naam,
katika nilokuwa nimeyasoma ni mawili.
naam,
Moja kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye alipendekeza kwa nani, kwa utawala wa Kiingereza kwamba mimi ninaondoka, lakini napendekeza kwamba Said Khalifa shemegi yangu ndiye awe nani, awe achukue nafasi badala yangu. Moja hilo. La pili nilosoma ni kwamba alipendekeza yeye kwamba mtoto wangu Said Sudi ndiye ambaye achukue nafasi baada yangu, na kipindi ambacho yeye anasoma Misri, mtoto wangu huyu, basi dada yangu ambaye ni mke wa Said Khalifa ndiye achukue nafasi.
naam.
Na wakasema kwamba Said Matuka alikuwa ndiye amtoa ni mwanamke, kwa hivyo mumewe akamshika nafasi hiyo akisubiri mtoto wa Said Ali, Said Sudi arudi Misri achukue nafasi yake. Haya ni ukweli na uongo ndani yake.
Hapana moja la kweli,
Naam.
si kweli kwa sababu mbalimbali. Kwanza alikuwa hana uwezo yeye wa kutaka yoyote mwingine au afanywe mfalme, kwa sababu tukumbuke yeye mwenyewe kawekwa kwa sababu baba yake kawaomba Waingereza, sio kwa sababu alikuwa ndo awe mfalme. Ikiwa tutakwenda kwa hivyo, alipofariki Said Humoud bin Muhammad, ilikuwa kwa hakika kwa daraja za maisha nini ya njia ya kifalme kule, ili iende kwa Said Khalid bin Muhammad. Lakini yeye tokea mwanzo alipokuwa shuruti ya Said Humoud bin Muhammad, na yeye akatoka shuruti yake kwa mwanawe afanye mfalme. Hiyo number 1. Jambo la pili, Said Saud alikuwa kwanza kwa mtoto mdogo bado kwanza. Ikiwa hivyo basi kuna mtoto wa Said Ali bin Said. Said Ali bin Said alikuwa na mtoto wa kiume Said bin Ali, Lakini alikuwa mtoto mdogo bado vile vile. Kwa hivyo kwa nini wasirejee wakasema tutamfanya yeye yule, kwa sababu babu yake ni alikuwa mfalme na katika daraja moja kwa moja.
Mhm.
Haya mambo kwa hakika yamezulishwa tu, mengi yamezuliwa hivi. Halafu vile vile kuwa yeye kataka nani huyu Said Khalifa awe mfalme, hakuwa na uwezo wa kusema nani awe mfalme. Yeye mwenyewe sasa hivi kapewa barua ya indhar ya kama mtoto wa skuli au mtumishi wa nyumbani, tutakufukuza sisi sasa hivi, unafahamu. Kwa hivyo hakuwa na uwezo wala ile nini nafasi au
Mamlaka, hakuna mamlaka kuamua, mamlaka kuamua yako kwake yeye.
hapakuwa na pa kuamua ye awe nani atakuwa mfalme. Kwa hakika hata huo baadaye tutakuja kuzungumza baadaye sisi, Mwingereza alikuwa na azma ya kuitoa kabisa Unguja katika ufalme waitie as a colony, na hayo anaotaka kuyajua watayaona katika archives za Wizara ya Kharijia ya England, katika wenyewe kwa wenyewe walipoandikiana. Kwa hivyo haya maneno kwa alimtaka Saida Matuka awe mfalme, yote haya si maneno ya kuzungumzwa tu.
Naam,
Maana tumeyatoa wenyewe tu katika akili zetu alafu tumeyatia katika mabuku au nini, ni kama kweli. Maana kama mtu anazua kitu halafu anakiripiti kile kwa kile, anaripiti mara kwa mara mara mpaka anasadiki yeye mwenyewe alokizua ni hichi ni kweli.
naam.
Sasa Said Ali akabakia pale Paris, lakini alikuwa na nyumba yake kama nilivyosema, akawa anaandikiana na yule bibi mkewe alikuwa Cairo, Bibi Sakina, ambaye hakuzaa naye lakini alikuwa nini, na vile vile yeye hakuwahi kwenda kumzuru Bibi Sakina Cairo, wala yeye Bibi Sakina hakuweza kuja Ufaransa.
Mhm. Paris
Kuna maelezo mengi hapa, lakini hatuna haja ya kuingilia kwa sababu kwa hakika ni hayana thamani ya kuweza kwa sababu ni mambo ya dakhilia tena ya binafsi.
binafsi. Mm.
Na vile vile pale Paris akaoa na akapata mtoto wa kike. Mengi ya huyu bibi na huyu mtoto wake hayajulikani, na kama nilivyosema alikuwa yeye kaishi ki nini hii low profile, lakini lilijulikana vipi kaoa na mtoto.
Low profile wa Waingereza.
Walipokuwa Said Saudi na Said Faridi watu wakubwa, Said Khalifa akataka wapelekwe kuzuru kaburi la baba yao Paris. Walipokwenda kule, wakawa kila akienda kulizuru wanakuta kuna wardi limewekwa fresh wardi. Wakauliza kwa nani anakuja hapa kumwekea ua hili? Taban wamekwenda pale ni kama watoto wa kifalme, kwa hivyo walikuwa na watu wa serikali wakiwafuata. Wale watu wa serikali walipoona hii, sijui kwamba walichungua au walikuwa ndio walikuwa wanajua, lakini wakawaambia kama huyu bwana alioa na ana mke hapa na watoto na mtoto wa kike.
Wanajua.
Najua hivi karibuni jamaa katika watu wake wa Sayyid Ali bin Humoud walijaribu kwenda kutafuta, lakini kabisa hakuna, imezibika manake nini. Na kuna sababu mbalimbali, lakini sitozisema hapa kwa sababu nitakuwa ni kama navumbua mambo labda si ya kweli au ni kweli, la Allahu ya'lam. Lakini yeye Said Ali alipofariki alifariki tarehe 20 mwezi wa 12, yani Disemba 1918,
Mhm.
na alikuwa
Miaka 7 baada ya kujiuzulu ufalme.
naam, na alikuwa kijana wa umri wa miaka 34, alikuwa kijana bado.
So baadaye. Nasikia.
Akazikwa katika makaburi ya Kiislamu hapo hapo Paris. Sijui, siwezi kulitaja, nitakuja kujikwaa bure katika kulisema hilo neno hayo makaburi kwa Kifaransa.
Sasa. Mhm.
Nisije nikatukana nikaambiwa nimesema sivyo na nini.
Na nini, baada ya muda katika nafikiri 1934 nani Said Khalifa alipeleka ujumbe au alitaka nini lijengewe kaburi lijengewe, na akaituma serikali watafute watu kule, ikapatikana kampuni ya Kifaransa ambayo wakakubali wao watalijengea na wataifanya kwa mujibu wa nakshi aliyotaka yeye Said Khalifa na maandishi ya vile vile, na kazi hiyo ilimgharimu francs za Kifaransa 14,500, yani 14,500 French francs zama hizo. Kwa hivyo kaburi ndio likajengewa kama tunavyoliona sasa, linakwenda kutembelewa na watu na nini, lakini ule mjengo ulikuwa hakujengewa ila baada ya miaka, yani 1934 ndio walikuwa.
Miaka 14 baadaye.
Naam, kwa hivyo hapa ndio ilikuwa ndio maelezo ya Sayyid Ali bin Humoud na ufalme wake. Kwa hivyo ikiwa una swala yoyote
Kwa hivyo si haba alhamdulillah, Said Alhabibi Sheikh Riadh, tumefanikisha mpaka hapa kuzungumzia Said Ali na maisha yake na utawala wake na maisha yake na yaliyojiri katika kipindi chake, kwa tumehitimisha.
na swala naam, naam, naam,
Na nadhani kwamba si haba tumefunua ya kutosha katika ambao wengi tulikuwa hatuyajui. Sasa inshallah tumebakia na pengine ngwe ya mwisho, au sijui kama si ngwe ya mwisho bila shaka, kwa sababu Said Khalifa ndiye mfalme ambaye amehudumu, amekaa kwenye utawala mabano zamani.
naam, naam, miaka 49.
Naam, kakaa kwenye utawala miaka mingi sana, karibu miaka 50, miaka 49 kwenye utawala.
Naam,
Kipindi cha ni kirefu sana.
sitoweza kusema yote kama nilivyosema, lakini zama ule ufalme wake kama tunavyosema, halafu tutamaliza kwa Said Abdallah na Said Jamshid pamoja, kwa sababu wakati wote tutatenganisha pamoja, kwa sababu ufalme ulikuwa mdogo mfupi na mambo baadaye yalikuwa mengine kabisa, na watu wengi alhamdulillah bado wa hai, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu.
Kwa tunachanganya pamoja. Naam. Naam. Amin.
Wao wenyewe wanaujua ufalme wao. Kwa hivyo sitoweza kuongeza zaidi ya kuwa mimi nitazungumza katika ule ufalme wenyewe tu.
Naam, inshallah khair. Inshallah khair.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji wetu, usituache mkono, bado tuna wewe angalau kwa silsila mbili zinazokuja za kuangalia zama na siku za Sheikh Khalifa bin Harub na pia kuangalia zama na siku za watoto wake wawili, watoto wake mwanawe na mjukuu wake Said Abdallah Jamshid ambao waliingia baada ya miaka 49 ya utawala wa mzee wao. Kwa hivyo Habibi Said, Habibi Sheikh Riadh, nakushukuru sana sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kupa afya na inshallah tuwe tena pamoja wiki ijayo.
Amin inshallah. Na amin, nakuombeni nyote siha nzuri na afya, na inshallah tutaonana tena na Mwenyezi Mungu atuwafikie na tunajaribu kuyafanya.
Amina.
Asante sana.
Amin, Allahumma amin. Mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Mohammed Ghassani na kwa heri hadi wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.